Yes, ebana, wakati taarifa za Chama Clatous zikiwa bado zinaendelea kuvuma, wengine wakidai kwamba tayari yuko Bongo na muda wowote atatangazwa, na wengine wakidai kwamba bado yuko Morocco lakini dili lake hivi karibuni litamalizika. Tunaangalia uwezekano wa baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuweza kumpisha Chama Clatous na usajili mwingine wowote ambao utafanyika katika dirisha dogo ile ambalo linatajwa, kwa sababu kuna baadhi ya sajili ambazo zinatajwa akiwemo Chama Clatous, lakini pia Emmanuel Okwi ametajwa sana, lakini pia Moses Phiri kutokea Zanaco ametajwa, Junior Ajayi ambaye amemaliza mkataba wake na Al Ahly pia inaelezwa kwamba ametajwa kwamba huenda akajiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini wakati taarifa hizo zinazungumzwa, ina maana kuna baadhi ya nyota ambao wanatakiwa wawapishe nyota hao ambao wanatajwa kama watasajiliwa kwenye dirisha dogo, kwa sababu kama tunavyojua Simba wakati inaanza msimu walikuwa na nyota 13 katika kikosi, na sheria za TFF ambazo zinaruhusu kusajili wachezaji wa kigeni zinaruhusu wachezaji 12 pekee. Kwa hiyo baadaye walimalizana na Perfect Chikwende na akawa sio tena mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza wamebakia na nyota 12 kikosini ambao ni Joash Onyango, Sergio Pasco Wawa, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Larry Bwalya, Peter Banda, MK14 Meddie Kagere, Chris Kope Mugalu, Duncan Nyoni, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté pamoja na Henock Inonga Baka almaarufu kama Varane. Kwa hiyo kati ya orodha hii ya wanyota 12 ambao wako kikosini hivi sasa tunavyozungumza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, basi kama Simba wana mpango wa kusajili wachezaji wawili, ina maana kuna wawili ndani ya kikosi waweze kuwapisha. Sasa kuna factors mbalimbali ambazo zinadiskasiwa mitandaoni na pamoja na potential ya baadhi ya nyota ambao wanatajwa huenda wakapewa mkono wa kwaheri katika dirisha hili dogo la usajili. Moja kati ya nyota ambao wanatajwa kwenye taarifa nyingi ambazo zinatoka mitandaoni na kwenye magazeti wamo Duncan Nyoni ambaye anatajwa huenda akapewa mkono wa kwaheri, lakini pia Pape Ousmane Sakho naye pia ametajwa sana mitandaoni kwamba huenda akapewa mkono wa kwaheri. Ni habari za mitandaoni, hazijathibitishwa sehemu yoyote wala hazina chanzo chochote kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ni tetesi na ni habari za mitandaoni. Kwa hiyo pia ukizungumzia wachezaji hao wawili Duncan Nyoni pamoja na Pape Ousmane Sakho, pia kuna wachezaji wengine ambao inaelezwa kutokana na fakta ya umri huenda na wenyewe wakapewa mkono wa kwaheri, na wenyewe ni Sergio Pasco Wawa ambaye inaelezwa kwamba kutokana na kufikisha umri wa miaka 37 na kuelekea 38 huenda akapewa mkono wa kwaheri kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sambamba na Sergio Pasco Wawa, mwingine ambaye anatajwa ni MK14 Meddie Kagere ambaye naye mwenyewe pia amefikisha umri wa miaka 35. Kwa hiyo inaelezwa kwamba huenda akapewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Simba. Sambamba na huyo Chris Kope Mugalu, kutokana na sababu nyingi ambazo ziko nje ya uwezo wake ikiwemo injury na sababu nyingi kutajua, ule mchezo wa ngao ya hisani ulikuja na negative effect kwa Chris Kope Mugalu, lakini inaelezwa pia na mwenyewe kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake anaweza akapewa mkono kwa heri. Kwa hivyo sasa tuangalie factors ambazo zinaweza kusababisha nyota hawa ambao tumewataja wakapewa mkono. Ukiangalia sakata la umri kwa upande wa klabu za hapa nchini Tanzania imekuwa kidogo ina utofauti na vilabu vingine pengine barani Ulaya ama sehemu nyingine huko popote. Ukimzungumzia Sergio Pasco Wawa, pamoja na kutajwa kwamba ana umri mkubwa, lakini akipatiwa nafasi kwenye mechi anakiwasha vizuri tu, kama mchezo uliopita ambao Simba walicheza na JKT Tanzania, Wawa alikiwasha vizuri sana na alipiga asisti katika bao ambalo pekee lililowavusha Simba kwenda raundi ya 32 ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hivyo kuna baadhi ya mechi of course anaharibu, lakini kuna baadhi ya mechi ana manage vizuri tu licha ya kuwa na umri wake huo. Sasa basi Simba watavumilia aweze kucheza baadhi ya mechi tu na mechi nyingine awe anapumzishwa ama mechi nyingine akipangwa anaharibu, sijui jinsi ambavyo itakuwepo, lakini inaelezwa kwamba anaweza akapewa mkono wa kwaheri kutokana na umri. Tukiangalia pia mtu mwingine ambaye umri unazungumzwa sana ni MK14 Meddie Kagere ambaye hivi sasa ni top scorer wa Simba katika michuano yote msimu huu kutokana na idadi ya mabao ambayo ameweza kufunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaongoza kwenye zile chart za ufungaji bora, akiwa amefumania nyavu mara 5 kama niko sawa mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kwa hivyo ukiangalia MK14 amekuwa akitajwa tangu anasajiliwa katika kikosi cha Simba kwamba huyu ni babu, ni babu, ni babu, ni babu, lakini mpaka hivi leo tunamuona Akiwa kwenye peak anawasha, amekuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo katika misimu yake miwili ya kwanza. Msimu mmoja tu ambao umepita ndo hakuwa mfungaji bora, lakini alikuwa kwenye ile chart akifikisha idadi ya mabao 12, na ni kutokana na sababu pia za kutopata nafasi kikosini mara kwa mara. Kwa hiyo fakta ya umri kwa upande wa Simba, hawa ambao wanatajwa kwamba wana umri mkubwa na huenda wakaachwa, wanaonekana wana uwezo mzuri na bado wanaendelea kuprove katika nafasi ambazo wanaweza kucheza. Kama Wawa nimekupa mfano wake, lakini pia Meddie Kagere nimekupa mfano wake. Mpaka hivi sasa hakuna nyota ndani ya Simba ambaye amefikisha idadi ya magoli ambayo Meddie Kagere amefunga msimu huu, pamoja na kutajwa kwamba ana umri mkubwa ama ni babu kama jinsi ambavyo amebatizwa hivyo. Kwa hiyo sijui kama viongozi wa Simba wataconsider swala la umri ama wataangalia factors nyingine na performance nyingine kwa upande wa wachezaji hao. Tukirejea kwenye wachezaji hawa wenye umri mdogo lakini hawajaweza kuperform, inawezekana viongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi wakaangalia potentiality, kama wanaweza kufanya biashara ya kuwauza ama kuwatoa mkopo wakadevelop sehemu nyingine, inaweza ikawa ni jambo la heri, lakini kuwa judge kwa miezi hii michache ambayo wamecheza, pengine inawezekana sio kitu kizuri. Na pengine sakata la umri, ukiwa na umri mdogo katika vikosi hivi vya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, yawezekana pia ikawa ni changamoto, kwa sababu timu ina pressure, timu inahitaji matokeo katika kila mchezo ambao inaweza kucheza. Kwa hiyo hawawezi kuvumilia mchezaji kucheza chini ya kiwango ama kuto deliver kile ambacho wanakitaka kwa sababu tu mchezaji ana umri mdogo. Kwa hiyo kila mara ambapo mchezaji anapata nafasi anatakiwa aweze kudeliver, aweze kuperform vizuri, na hiyo ni regardless ana umri mkubwa ama ana umri mdogo. Kwa hivyo ukiangalia hata wachezaji kama kina Said Hamis Ndemla wamekuwa Simba kwa muda mrefu, tangu wanakuwa watoto wanapewa nafasi, lakini walikuwa wanadeliver kwenye baadhi ya mechi, lakini baadhi ya mechi ambazo walikuwa hawapati nafasi pengine kutokana na wachezaji wengine ambao walikuwa bora zaidi yao, ndio maana imefika level mpaka leo Ndemla ametolewa kwa mkopo kwenda Mtibwa Sugar. Kwa hivyo fakta ya kuwa na umri mdogo sio sababu ya wachezaji kushindwa kuleta matokeo katika kikosi. Kwa hiyo hiyo inaeleweka hivyo kwa sababu ya aina ya timu ambayo wanaichezea. Simba inahitaji pointi 3 katika michezo yote ambayo wanashuka uwanjani kwenda kuzitafuta. Kwa hiyo kuwa na kigezo cha wachezaji ambao umri wao ni mdogo na kushindwa kudeliver zile pointi 3 ni changamoto, na huenda wakapewa mkono wa kwaheri kutokana na changamoto hiyo. Hayo tu ni baadhi ya assumptions ambazo zipo na zimetengenezwa na zinaendelea kudiskasiwa mitandaoni. Hii ni kutokana na ujio wa Chama Clatous na nyota wengine. Nipe comment yako wewe, unahisi ni nyota gani ni sahihi kuweza kupewa mkono wa kwaheri dirisha hili dogo la usajili?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.